Unajua kinachotokea nini sasa kwenye hiyo game?
Nachukua ubingwa bila kumkaba Mpanzu.
Cha kwanza nachotamani ukiona ni kitu kimoja. Young Africans tunakubali ni bora kwa East Africa, ametuprove kwenye misimu mitatu mpaka sasa hivi. Kwa Simba natamani kuona energy ambayo ameitumia kwenye shirikisho, kwenye ligi anaitumia kwenye ligi mpaka kwenye hii game inayofuata tarehe 25, kwa sababu tukisema kwamba Young Africans na advantage kubwa kwa sababu anahitaji sare tu, ndio pointi moja tu, kwa sababu yes ana mtaji mzuri sana, kitu ambacho amezungumza Chiro, kuonekana Simba kwamba kuna sehemu kama wameshuka wamedrop kuanzia mtao shirikisho. Young Africans anakutana na Simba kiuhalisia pale mbele na watu ambao wana uwezo wa kutengeneza mazingira rahisi, hata nafasi 3 4, ambaye inamaanisha Pacome, una Clement Mzize pamoja na Max, watu ambao kwenye kutengeneza nafasi na wakaweza kuzitumia kupata magoli ni kitu kirahisi sana kwao. Hata kwenye backline wako vizuri, lakini tusisahau pia kwenye game Simba inaweza kuonekana anaonekana mnyonge kwa sababu ya kudrop kuanzia ile game ya Singida mpaka sasa hivi alipofika, hata leo kashinda goli moja kwa Ken Gold, juzi kashinda kwa goli nyingi. Yeye pia nampa asilimia kubwa kwa sababu anaweza kufanya chochote kama atatumia energy ambayo tumeona kwenye kombe la shirikisho kwenye hii final. Mimi naona atafanya vizuri. Na approach ya game ambayo amecheza na Ken Gold na Kagera au akicheza labda na Mtibwa na Coast haizi kuwa sawa na Young Africans. Young Africans time ambayo anamfunga Simba kiuhalisia alikuwa ni bora Young Africans wakataa. Simba ukiangalia kikosi chake na time hii, mimi naamini kwenye huu msimu ni msimu bora sana kwa Simba kwa sababu imekuwa ni timu ambayo pale mbele ukicompare na Young Africans tunaona Simba wako chini kidogo tofauti na Young Africans. Lakini wanacheza kama timu. Mtu yote ana score.
Young Africans.
Simba, Young Africans wana watu, Simba.
Simba, okay.
So ni timu ambayo benchi la ufundi pia head coach ni mtu ambaye amekuwa kwenye mambo ya ufundi, mbinu ni mzuri. So tuamini kwamba hii game na hakika bado na mimi ni ngumu kwa upande wangu. Ukiniambia kwamba Simba licha kuwa
Unakubaliana kwamba Simba baada ya fainali viwango vya uchezaji vimeflop,
yes, kuanzia game ya Singida wamedrop ya uchezaji, yes, yani ile kasi kidogo tofauti na kipindi kile ambacho tumeona kwenye shirikisho.
wameshuka, wamepanda,
No, imeshuka chini kidogo tofauti na Young Africans.
imeshuka. Simba si anashinda, ameshukaje?
Anashinda, si kwamba tunaongelea kwenye swala la kuhakikisha kwamba una score kupata magoli. Young Africans alichomzidi Simba mpaka sasa hivi tukiangalia ni mtaji wa magoli kuendelea kuscore. Ni kwamba ni timu ambayo ikishinda goli mbili unaona kabisa inatamani kabisa nataka kama ni goli 3 mpaka 4.
Bado quality inazungumza.
Ni tofauti yao hiyo.
Okay, anyway. Kuna mengi zaidi endelea kuzungumza mitizamo. Jean Charles Ahoua amefunga goli 16 lakini ana assist 9 ligi kuu. Anastahili kuwa MVP. Msimu tumeumaliza hapa, achana na hiyo mechi ya dabi ya kutafuta bingwa.
Msimu hujaisha kwake. Kwake hajamaliza.
Hajamaliza. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofikia kuna mtu anaweza akamovertake kwenye hizi goli 16. Isha kesi ya top scorer tuiache. Si goli 3 zile.
Yeah, tofauti yake na kina Mzize, Dube na kina Mukwala kina
Yeye ana goli 16, wenzio ana goli ngapi hizo? Ana goli 13, 13. Issue ya MVP. Mimi sidhani kama mechi ya mwisho ndio itahitaji itoe majibu kamili.
Mpaka muda huu kuna watu wawili ambao naamini wanastahili.
Ni nani na nani?
Yeye pia yupo, lakini pia na Pacome Zouzoua.
Wewe mtizamo wako ni upi anastahili kati ya hawa wawili?
Atakayeshinda ubingwa wa ligi kwangu mimi ndo anastahili kushinda hii tuzo.
Kwa nini nimezingatia hilo?
Yeah, vizuri. Mchezaji bora msimu nazingatia kwanza ni mwendelezo wa kiwango tangu mwanzo wa msimu mpango wa mwisho, ambao kwenye box hilo wote wamekuwa na hicho kitu kwa tangu mwanzo, ukiacha zile mechi ambazo wanakuwa wamepata majeraha. Cha pili ni mchango wa moja kwa moja kwenye timu. Yaani kiwango chako wewe bora binafsi kimeinufaisha vipi timu?
Bado takwimu tunazungumzia.
Yaani hizo namba zako ambazo upo nazo kimeinufaisha vipi timu kwenye kuachieve mwisho wa msimu. Mpaka muda huu kila mtu kwa nafasi yake amefanya hivyo. Kama ni magoli 11 ya Pacome pamoja na assist 9 ndio zimefanya Yanga wawe pale. The same pia ukija kwa Jinchaz magoli yake 16 pamoja na assist 9, mchango wa mabao 25 umefanya Simba iwe pale. Kwa hiyo anachangia zaidi ya robo tatu ambayo ya Simba iko pale. Sasa kwenye kuachieve ndio hapo inakuja sasa issue ya kombe. Kweli una hizo namba nzuri kabisa, lakini kwenye timu umechangia nini? Timu imepata nini kutokana na namba zako?
Kwa hiyo wewe mtizamo wako MVP ni yule ambaye atachukua kombe.
Ndio kwa mimi. Ya, kwa mimi lazima utoe kombe.
Kwa hiyo ndio hoja ya msingi zaidi.
Kwa Yanga akiwa bingwa Pacome MVP mapema sana. Simba akichukua bingwa Jinchaza hawa wanafaa kuwa MVP.
Mbona kama weka mtego sasa?
Yani mchango binafsi, maana nimetoa hoja tatu. Mwendelezo ambao wote wana mwendelezo.
Nitaka nipate sababu moja ya msingi zaidi. Maana kama hizo zote ambazo unaziorodhesha lazima kuna moja itakuwa nzito zaidi.
Hiyo nzito ndio umechangia nini kwa mafanikio ya timu mwishoni mwa msimu?
Sasa kama ndio hivyo basi jibu lipo wazi.
Si, bado alipo wazi. Jibu ni lipi?
Si idadi ya goli 16 mtu kafunga na assist 9.
Sasa umechangia nini kwenye timu kufanikiwa?
Ye mchango wako wewe binafsi. Simba alikuwa akimkosa ama akimkosa Jean Charles Ahoua, ulikuwa huoni pengo?
Lipo.
Lipo.
Yeah.
Yanga akimkosa Pacome,
Of course linaonekana.
sio kwa kiwango hicho kama Simba.
Linaonekana. Lipo linaonekana. Linaonekana. Na ndio maana ukimwacha of course yeye wapi? Yeye ni wa pili baada ya Prince. Na kuchangia magoli kwenye timu ya kwa pengo la Pacome kama hayupo lipo. Kuna tofautiana huku kwa Simba ilikuwa ni kubwa zaidi kama Jean Charles Ahoua tofauti na Yanga. Kwa sababu pia hata kikosi chao ni kipana kidogo Yanga tofauti na Simba. Lakini hata Yanga Pacome ikikosekana, pengo lipo. Watu sio wanaumiza kichwa kwenye dabi Pacome, bila Pacome tunaendaje? Baada ya kurejea zimekuwa sherehe. Kwa
Yanga ina watu wengi bwana.
Young
hiyo of course na watu
Yanga
Africans mimi kwa
wengi.
ilikuwa inashinda, kuna kipindi Pacome anaumwa, timu inaenda iko vizuri tu.
mtizamo wangu kwa mtizamo wangu
Sasa sawa.
Kesi ilikuwa kwa Aucho.
Hapana, tena msimu huu issue ya Aucho mimi ndo sijaiona. Kuna mechi nyingi ambazo Yanga amecheza katikati hapa. Unajua issue ya Aucho ilikuwa inakuja pale amekutana na mpinzani gani? Ndo hapo, lakini hizi za katikati hapo Aucho ameumia. Duke Abuya kwa bonde.
Wewe una mtizamo gani kuhusiana na issue
Kwa
Yaani ngoja nimalizie sasa
nzima
mtizamo wangu
hapo.
ya MVP?
Yaani kuna issue ya Pacome kwamba ilikuwa ni kawaida, basi inawezekana hao ambao wamesalia wangekuwa na mchango mzuri wa mabao kuliko hata yeye.
Okay, huyu bwana hajataka kujiua. Yaani kifupi nilichomuelewa anaoga kiasi.
No, mimi nishasema ni hao wawili.
Wewe mtizamo wako ni upi bwana? Nani anastahili kuwa MVP?
Mtizamo wangu kwa MVP, yaani ukiniambia MVP msimu huu, niwe wazi tu kwa upande wangu na kitu ninavyoona, inaweza kuwa tuko tofauti na Nsajigwa na mtu mwingine yote. Mimi naweza kaenda wa kwanza nikaenda na goalkeeper wa Simba Kamara. Kwa sababu yes, kwa sababu ni unajua tunaangalia yes, ni mmoja ya goalkeeper, ni mmoja ya goalkeeper amefanya vizuri sana msimu huu.
Acha bwana. Kamara anastahili kuwa MVP.
Kwa sababu kwanza ni regular sasa kwenye kikosi, performance yake tumeona, clean sheet 19 umezitaja hapa muda tunaingia, si ndio?
Yeah.
Ukiangalia uwezo ambao ameonyesha na ameipeleka timu mpaka final amefika. So mchango wote wa kina Gianni au tukija kina Fabrice na wachezaji wengine wote unaanzia kwa goalkeeper. So mchango wake umefikisha, so ana vitu ambavyo vinamruhusu hata kumuona katika zile namba 3 watu ambao wanagombania MVP akiwepo. Option ya pili, yes, kwangu atakuwa namba 1 Kamara.
Kwa hiyo huyu wewe ni namba 1 kwako. Wa pili?
Wa pili ndio tena na Pacome, wa tatu tena na Chazi. Kwa sababu ni watu hao wengine ambao wana mchango. Ukiangalia Chazi namna ambavyo ameweza kustruggle na kikosi, kuscore, kutengeneza nafasi. Ashumu una watu mbele ambao wanauoba kuscore magoli, lakini yeye ni namba 10. Kuna namba 9 ambao ndo kazi zao, jukumu lao mama, lakini wamekuwa wana miss magoli, lakini yeye kama namba 10 achezeshe timu, sometimes anakuja chini kuchukua mipira na bado ana score, sio kitu kirahisi. Kwa Pacome naye pia namba zake zinaruhusu kabisa, ni mmoja wa wachezaji ambao kuanzia amekuja mpaka sasa hivi unaona kabisa ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwa msimu huu. So tumini kwamba wa kwanza Kamara, aje Pacome, ndio nishie kwa Chazi.
Kwa pili Pacome.
Yes.
Kwa hiyo Jean Charles Ahoua namkataa kisa penalti.
Si namba 3 nimeweka.
Kwani penalty sio goli?
Golikipa bora kesi imeisha. Hilo alihitaji mjadala.
Sawa, kwangu mimi sio huyo. Kwangu mimi sio huyo.
Sio huyu. Una golikipa mwingine? Yupi?
Djigui Diarra.
Djigui Diarra.
Ndio ule pangu bora msimu.
Clean sheet sisi kwa mujibu wetu clean sheet si ndio zinaeleza hapa.
Ndio maana sijapingana ambao wamempa Diarra kwa maana ya kigezo ambacho ni clean sheet ambacho kipo wazi kama mfungaji bora tu. Lakini mimi binafsi
Na leo of course kesi kama msimu jana. Na leo amepumzishwa.
na amekuwa muhanga hata msimu uliopita pia ni mwishoni.
Maana yule Rey Matampi sofa alichukua pia kwa kesi kama hizi mechi za mwisho Yanga kana mpumzisha.
Sina mwisho Diarra anakaa benchi bwana.
Mtu akachukua kwa tofauti kama sio gap moja.
Mtu akachukua.
Lakini hapa kuna gap ya ngapi? Tunazungumzia 3. 19 kwa 16.
Yeah,
Na hata mechi ya dabi haiwezi kuamua lolote.
haimuchi chochote.
Tushampata hapa golikipa bora. Wewe unatukatalia.
Of course hiyo kesi imeisha kwa mujibu wa bodi ya ligi. Sasa mimi binafsi
Kwa nini wewe unaamini Diarra
Mapenzi.
sio
anastahili?
Nini?
mapenzi, mbona nakuja hoja ya mapenzi?
Ye binafsi.
Djigui Diarra mimi anastahili kuwa golikipa bora.
Msikize hoja zake.
Cha kwanza ni mwendelezo, ni msimu wa tatu anacheza ligi ya Tanzania kwa kiwango kile kile. Of course kumekuwa na moment chache za ku drop form ambao hata Kamara pia akapitia. Kuna muda alikuwa anapigwa sana mawe kwamba anafunga magoli ya kizembe, hizo hoja zipo pia. Kwa hata Diarra pia shaipitia mechi kadhaa unakuta haiko vizuri. Lakini ukitaka uangalie overall performance kwa misimu mitatu ameweza ku maintain kwa kiasi kikubwa.
Ano tuzungumzie msimu huu, achana na msimu huu, misimu mitatu.
Naijumuisha yote kwa sababu hata huyu pia kafanya vizuri kwa mwendelezo kwa mechi ambazo yeye amecheza.
Huu msimu alikuwa na kesi nyingi sana, injury nini.
Za majeraha, lakini kwa michezo ambayo yeye amecheza.
Kome ni pamoja na Aboutwalib Mshery ndo tulioshuhudia kwa baadhi ya game walihusika.
Yeah, na lakini tulikuwa tunaona pengo pia alikuwa akikosekana.
Na kuna mechi ilipewa Komen hapa zikawa zinapigwa za mbali tu.
Mechi ya Mashujaa.
Mechi iliyokuja, wewe bwana kaa pembeni nenda kimshia.
Kwa hiyo kaka unamkataa Kamara.
Kwa Diarra mwendelezo wa kiwango imekuwa ni key factor sana. Lakini kingine ambacho Diarra amekuwa nacho, nimeona ana sifa nzuri sana kuweza kuzungumza na wachezaji wake. Mawasiliano. Msimu huu pia muangalie, acha kusema nisigusie msimu uliopita, basi nibaki tu na msimu huu. Kamara akifanya au defense ikifanya mistake, akifanya save yeye, cha kwanza ni kushangilia. Najua hata kama anaona kuna sehemu kama defense au beki walifanya makosa, huwa aanze kwanza na wale, kwa sababu sifa ya goalkeeper ndio unakuwa unaona uwanja mzima. Kwa mtu akifanya kosa unakuwa unamuona kwanza. Lakini angalia reactions za Kamara mara nyingi, anafanya save, anashangilia yeye kwanza.
Sasa ni kosa.
Aso kosa, lakini
Leo tukafanya save kama mbili za maana kabisa.
wakumbushe wale, kwa sababu wewe ndio unakuwa unauona uwanja. Bwana pale ulizingua. Yaani hiyo kitu hata Alisali inawezekana kani mbovu, lakini kidogo amejali hiyo issue. Yaani kuna muda hata kumkunja nani ambaye ameenda Kagera Sugar, ameenda Singida. Kitu ambacho amekikosa bwana Kamara. Huwa si kwamba hafanyi kabisa, huwa anafanya lakini mara chache. Kwa katika eneo la mawasiliano hadi Diarra amekuwa kiboko.
Kwa hiyo hoja yako ya Diarra ni issue ya communication.
Communication, mwendelezo wa kiwango, lakini pia issue ya clean sheet ni issue tu ya michezo. Haja kuna michezo ambayo amekosekana tu kama issue ya Diarra vitu vingine.
Hoja mi labda ungenipa hoja labda amesave zaidi ya Diarra ya nani of course Kamara, labda ningekusikiliza zaidi kwenye hilo.
Nataka issue ya save.
Japo ukienda kwenye save hapo utamkuta golikipa wa Ken Gold yule.
Sasa kwenda kwenye save hao wote hawapo. Kwenye save hao wote hawapo.
Hawapo. Sasa bado mimi kwa mujibu wa kanuni zetu bwana.
Customer agama kwa ndio goalkeeper bora. Ndio wanasema kwenye hoja ya kanuni mimi sipingi
Kwa mujibu wa kanuni zetu na alichokionyesha Musa Kamara ana deserve kuwa golikipa bora wa msimu.
na sibezi kiwango cha Musa Kamara.
Lakini kwa hoja zako ulizozitoa kwa Djigui Diarra, mimi hapana.
Kiwango cha Musa Pinpin Camara kwa msimu huu
Huu msimu Diarra alishuka kiwango kwa kiwango kikubwa
Atuache kwanza.
mimi sibezi.
sana.
Hicho kiwango kikubwa ambacho nakisema mimi hapo ndo nakataa kama kashuka kiwango Diarra.
Hebu tafuta
Hapana bwana, hajashuka.
Diarra alishuka kiwango.
Alikuwa na moment.
Injury zile ambazo zilijitokeza si ndio ambazo zilimfanya ashuke.
Sasa injury si ni kitu cha kawaida tu.
Kaka, kuna magoli yamefungwa huu msimu, sio Diarra ambao unamzungumzia.
Kamara hajafunga magoli.
Kama unataka kurelate na hiyo misimu iliyopita, unataka kucompare, kuna magoli msimu huu kafungwa mengi sana kaja.
Mbona au magoli mbona hata msimu uliopita kapigwa kafungwa kama hayo